Kama upo na mtoto mwambie aondoke kidogo. Kama upo kwenye daladala hii video punguza sauti, ama i-download utasikiliza nyumbani. Kama upo kwenye makelele punguza sauti. Nataka nifoke kidogo. Jamani, tulikuwa kwenye mada ya mwanaume akichiti mwanamke utakiwi kuchiti. Mwanaume akichiti mwanaume anatakiwa kusamehewa. Mwanamke akichiti haitakiwi kusamehewa. Ndio mada hii hapo. Bado naona kuna watu hawanielewi. Kuna watu wanasemaje eti 50 kwa 50. Kwanza kuna muda mwanaume anakosa hela kula, mimi ndo natoa. Kwanza kuna muda mwanaume sijui nafanyaje, mimi namsaidia. Kwanza sasa tukiwepo kwenye tendo, kuna muda anachoka, mimi napanda juu. Mimi ndo nafanya. Jamani, hata muingie saizi guest, mkaingie guest, mwanamke ukaenda juu ukashughulika mpaka mkamaliza hiyo shughuli. Mtu anavyoona mnatoka, inaeleweka wewe mwanamke ndo umefanywa. Hata kama wewe ndo ulishughulika ulifanya 100 kwa 100, lakini sisi tunajua wewe ndo umefanywa. Sijui kama mnanielewa. Lakini pia hakuna 50 kwa 50 eti ya mwanaume akichiti na wewe uchiti. Jamani, mnashindwa tu kuheshimu kitu kinaitwa mwanaume. Yaani kuumbwa tu alitangulia kuumbwa yeye. Sisi tulitoka ubavuni mwake. Yaani mnashindwa kuheshimu hata iko tu kwamba kumbe inatakiwa niheshimu mtu anaitwa mwanaume, hata kuumbwa tu alinitangulia. Mimi akifeni hela mimi namsaidia wewe. Kuna watu, kuna wanawake waliomchukua mwanaume wanaishi naye nyumbani kwake, lakini jamii na nchi yote tunajua yule pale ni mke wa mtu. Hata kama yeye ndo anamlea, anampikisha, anapika, sijui yule mwanaume ndo anapika, anaosha vyombo, anafanyaje, sisi tunajua mwanaume yuko pale. Uwezi ukamwita yule dada eti ndo mwanaume eti kwa sababu yeye ndo amemoa. Kwa hebu heshimuni neno mwanaume jamani. Mimi nitakuja nije nianze kuwakata makofi. Maanake hata mwalimu ukiona anaongea elewi tunachapoga viboko. Sasa nyinyi endeleeni kuto kunielewa. Sio lazima kila mtu anielewe, lakini natamani asilimia hata 60 tu mnielewe kwamba mwanaume anatakiwa kuheshimiwa. Mwanaume hata kichiti ni bahati mbaya na anatakiwa kusamehewa. Na haitakiwi ukavunja ndoa yako eti kisa mwanaume amechiti. Angalia sababu zilizomfanya achiti, zinakuingia akilini, samehe, endeleza kuishi. Tupunguzieni jamani mijitu inayoishi bila ya mwanaume huku mitaani, misingo mama mingi iliyokimbia ndoa zao eti oh, yaani lijitu lina mitoto mitatu minne eti mwanaume wake amechiti, linabeba mizigo linaondoka. Akuoe nani mbwa wewe? Akuoe nani? Ushachoka. Hebu ng'ang'ania hapo. Wewe mwenyewe utavyokuwa mtaani unaenda kutembea na mume wa mtu, utaenda kutembea na mtu ambaye alishazaa watoto watatu huko, baba anakuja kuwa na wewe. Unaacha kujibakia na mtu unayemwita mume wangu, unataka ukatembea na mtu ambaye mnaenda kumuita mume wetu. Ujielewe wewe. Mimi ni yani.